Tuambie mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Na mwaka moja.
Mwaka mmoja?
Eh.
Ulianza mwaka gani kuanza kuigiza wewe?
Mimi mwaka 0.
Unajua watoto wa siku hizi hata na mwaka, una mwaka mmoja utaweza kutumia simu?
Eh. Eh, nitaweza.
Mna mtoto mwaka mmoja atumie simu bwana.
Naweza.
Unapokea soja kweli?
Eh.
Soja gani?
Please.
Please please.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, niite J4G plus 255. Napatikana kama na uko. Bwana, sikia leo mchaka mchaka moja kwa moja hadi kwa mwigizaji ambaye alifanya vizuri kwenye movie ambayo ilikimbiza sana hapa nyumbani, movie ya comedy. Watu wa comedy walikuja wakapiga idea hiyo hiyo, ikaja kuonekana watu wa serious watangulia na wenyewe wakafanya idea nzuri kama nayo, lakini bana, serious na comedy siku zote wanakuwa na utofauti mkubwa. Lazima watu wa comedy wakili. Bana, nikaona sio vema kukaa kimya, nikamtafuta msanii aliyefanya vizuri, aliyekimbiza, ambaye alifurahisha zaidi katika miongoni ya wasanii ambao walikimbiza kwenye movie hiyo hapo ya Mkimbizi. Na nikaona sio vema, bora nije niishi naye tuweze kuongea moja mbili tatu, tuweze kujua mengi zaidi na vituko vyake. Je, ni vya movie tu, haiza nyumbani vipo? Inakuwaje man?
Poa.
Kwa majina kaka mkubwa vile.
Naitwa Kiza. Kaka mkubwa. Naitwa Sele.
Sele.
Eh.
Yaani wewe ni bwana Selemani. Hawa Selemani hao wanakuwa ni watu wakubwa sana. Bwana anakuambia anaitwa Kiza. Jina lingine ukitaka muite Selemani utakuwa haujakosea. Tuambie mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Na mwaka moja.
Mwaka mmoja?
Eh.
Selemani ameanza vyake, anakuambia na mwaka huu mmoja. Inakaje hiyo? Ulizaliwa tarehe ngapi?
Mimi tarehe 1 mwezi wa kwanza na 20.
Mwezi wa ngapi? 2000 2020. Sasa ukijumlisha unapata mwaka mmoja.
Siwezi nikajua sana.
Haya bana, tuambie wewe kama wewe kwa ile movie ya Mkimbizi, ulijisikiaje kuwa msanii ukaeti sehemu kubwa kama na ile? Ulijisikiaje wewe baada ya kushirikishwa kwenye movie ile?
Najisikia furaha tu.
Watu wanataka waone vituko vyako vidogo ambavyo ulifanya kwenye movie yako ile mshike mshike ukamchukua Kaluta nini, labda unaweza kuingiza sauti kidogo.
Mimi vitu vyangu mimi naumwa hapa kwenye nilipo.
Hapo kwenye upo unaumwa.
Eh.
Da. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, sio kinyonge zaidi sana, tumemkuta chali yetu anaumwa Selemani, hawanaga dogo, akianzisha hapa mpaka kesho, lakini leo tumekutanisha hayupo fresh, yupo kwenye mood anaumwa, lakini hata kidogo kidogo unaweza kaona.
Kidogo kidogo tu.
Basi basi.
Imekaa hiyo.
Basi. Tuambie mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako?
Kwa sasa hivi ni mwaka mmoja kisi nilivyokuambia hapo kama please.
Yaani una mwaka mmoja na kwenye igizo una mwaka mmoja. Ulianza mwaka gani kuanza kuigiza wewe?
Mimi mwaka 0.
Ukaanza kuigiza.
Eh.
Yaani ulianza mwaka sifuri ukaanza kuigiza. Sasa mpaka sasa hivi tuambie ushacheza movie ngapi?
Hivi siwezi nikahesabia sasa.
Ni nyingi sana.
Eh.
Sasa wewe kama wewe wakitaka kupata kazi zako wanazipata wapi?
Wapi? Siwezi nikajua kwenye Bluetooth yangu.
Hauna TikTok, hauna Facebook? Una TikTok?
Hapana.
Facebook?
Sina.
Na kwa wakikushirikisha tu unakwenda.
Eh.
Msanii gani wa kwanza ambaye alikuja kushirikisha kwenye kazi yake? Msanii wa kwanza ambao unakumbuka eti wa kwanza kunishirikisha kwenye kazi, tukaenda fanya kazi ni nani?
Mkambi. Kuna mmoja dogo fulani anaitwa Mokiza ndo alinishirikisha kwenye mziki wake.
Mokiza. Mokiza au Mokizi?
Mokiza.
Mokizi. Ndiye alikushirikisha kwenye mziki, baadaye ukaenda fanya vizuri, wakakupenda. Ulikutana na wapi na Jackson mpaka ukacheza kwenye picha ile ya Mkimbizi?
Nikutana naye wapi? Nikutana naye maeneo fulani hapo juu.
Akakupenda, baadaye mkaja nyumbani mkaongea.
Eh.
Alikulipa vizuri Jackson?
Vizuri hapana.
Alikudhulumu?
Eh.
Asubiri kwanza nisikie kidogo hapa. Kwa sababu mimi nishachoka. Anasema wewe unasema na mwaka mmoja, lakini hapana, ni uongo ndugu yangu, tusidanganyane. Mwaka mmoja kweli?
Eh.
Haya, tuambie, alikudhulumu vipi Jackson? Hakukulipa hela kabisa kama mlivyoongea? Ilikuwaje, mliongeaje kwanza na Jackson?
Mimi aliniambia eti nitashoot naye movie ya Mkimbizi, eti atanilipa hela. Kisi tulivyomaliza kushoot movie kauzia mtandaoni lakini hakunipa hata kidogo.
Hajakupatia hata moja, hata shilingi 100 au 200 akupa.
Hajanipa.
I say. Bwana, tulikuwa tujui hii hapa, lakini imekaa imekuja kuonekana kumbe Jackson anacheza na Kiza.
Selemani alicheza naye movie, lakini ikaja kubainika Jackson akumlipa. Kwa hiyo tunataka kuongea naye kiundani zaidi ili kujua ilikuwa kuwaje na alicheza sini ngapi mpaka Jackson, kwa sababu movie ilikimbia sana ni kwa sababu ya Selemani. Japokuwa Jackson alikuwepo mle, lakini watu walisupport sana kazi ya Selemani na nguvu ambayo alionyesha mle mpaka movie ikawa inakimbiza mbali zaidi. Tuambie, ile movie ucheza sini ngapi?
Sini ngapi? Sini mbili.
Sini mbili. Na alikuahidia hizo sini mbili atakulipa ngapi?
Sini mbili aliniambia tena nipe 20,000.
20,000.
Eh.
Lakini movie ukamaliza hakukulipa hela yako.
Eh.
Sasa wewe baada ya kuona na kudhulumu, ulienda kwa Jackson au uliambia kaka yako au ukamwambia ndugu yako ili aende kukusemea upate hela yako?
Niliwaambiaga.
Wakafanyaje sasa?
Akakutana na Jackson hapo, kaanza tukana naye.
Akatokana naye lakini hela hakutoa.
Eh.
Da, isee pole sana. Kuna wengine movie ambayo kacheza wakudhulumu hela yako?
Hamna.
Ni ya Jackson tu.
Eh.
Baada ya Jackson kudhulumu hela zako wewe ulijisikiaje?
Sikia vibaya.
Ulijisikia vibaya. Basi unaweza kumwambia nini Jackson mpaka sasa? Neno tu moja kwa Jackson.
Sasa nikamwambia nipe tu hela zangu.
Akupatie hela zako zikusaidie kimatibabu.
Eh.
Da, ese inaumiza, mtu anakwenda location anafanya kazi ngumu, anajituma kadri ya uwezo wake, alafu inafika stage unakuja kuchukua hela yake unameza. Da, mwanangu inakuwa ipendezi. Popote ulipo Jackson na interview ikikufikia, basi jitahidi umtafute Kiza umpatie hela yake. Ulimwahidi mwenyewe ukafika nyumbani kuongea naye, afu unakuwa unamzingua, inakuwa haipendezi. Na meneja wake wa Jackson unaweza ukamuona ukamwambia kama wewe unaweza kubahatika kupata video kama na hii. Haki ya mtu msifumbii macho, na joto la mtu usije ukalelea mlango wazi. Riziki popote kweli, lakini hakikisha unapata riziki ya halali. Haki yake tunataka irudi, na mimi nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitaifuatilia mpaka hela yako utapata. Sawa?
Ndio.
Tuambie, baada ya movie ya Jackson, movie gani ambayo ulicheza nyingine ambayo ilikufurahisha zaidi?
Movie gani? Asaleka tu titre yake lakini tungali tunatoa movie mpya.
Bado unatoa movie mpya, hawajaposti.
Eh. Eh.
Hebu tuambie sasa, wewe kama wewe unatamani uwe kama nani au unatamani kipaji chako kifike wapi?
Tamani niwe kama Sele wewe mwingine mkubwa Sele hapo.
Unatamani watu wakusupport, wakuungie mkono uwe kama Sele mkubwa, ili ufanye vitu vikubwa.
Eh. Ndio.
Bwana, kama unahitaji kufanya kazi, kama unahitaji kusupport, basi jitolee. Kuna msanii yuko hapa anaweza kazi yote ile, anatamani awe kama Sele Selemani wa Mbosso Khan. Kwa hiyo ukimsupport utafanya vitu vikubwa na utaona kipaji chake kipo kabisa, anafanya vizuri na utafika mbali, na hela yako ambayo unayotoa hautaona kama inakwenda bure, itarudi, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa na watu, ana wafuasi wengi, ana mashabiki wengi. Kama unaona movie za ambao anashiriki yeye zinakimbiza au muziki unakimbiza, ni kwa sababu ya Kiza yupo, anajiita Selemani wa kitaa hapa kwetu camp. Hakuna mwingine Selemani mjanja kama na huyo hapa. Wewe kama wewe ukipata manager, ndoto yako kwanza nataka uwe ufanye kitu gani hapa nyumbani?
Nitoboe tu nijenge majumba.
Toba, ujenge majumba.
Eh.
Au wewe hutaki matoto, kwa sababu Selemani kwa matoto nyinyi ni hatari. Hivi kuna shemeji au?
Nipo.
Sasa mtoto mwaka mmoja unakuwa na shemeji.
Ni kawaida tu kuwa na shemeji.
Mtoto mwaka mmoja unakuwa na shemeji.
Eh.
Naye ana mwaka mmoja. Naye ana mwaka mmoja shemeji. Au yeye ana miaka zaidi ya 10.
Hapana, na miaka 3.
Sasa shemeji ana miaka 3, wewe una mwaka mmoja. Haona hapo kuna changamoto hapo, hata kwa nakupiga.
Hapana, nimekaa hiyo.
Imekaa hiyo. Bado tunapiga mastori, bahati mbaya tumemkuta tu amechoka na anaumwa, lakini ungeona vituko hapa hapa, lakini anakuambia haipo kwenye muda, haipo sawa. Lakini tunapigania mastori, utajua mengi zaidi mpaka sasa. Bwana, tuambie neno gani ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakutazama lingine la ziada ili waweze kukunga mkono kwenye kazi yako nini? Kama vile hombi.
Wanisupport tu.
Wakusupport tu kazi tu ya movie.
Eh, nitoboe na mimi gisi ulivyotoboa wengine.
Labda kuna kingine cha kuongezea?
Hamna chingine.
Hakuna kingine, wa kusupport tu ufike mbali. Haya bana. Unasikia?
Namba kwacha kwa nichangamshe kwa TV kidogo.
Kidogo. Haya bana, muda wako huyo. Kama unaweza ukawachangamsha kuongea au kwa vitendo.
Kwa kucheza wote.
Haya bana, kwa kucheza tunaweka ngoma au?
Hapana, mwaki ngoma.
Haya bana, muda ni wako. Bana, ni muda sawa kuonesha kipaji chake ambacho anajivunia, ambacho analingia yeye kama Selemani, yeye kama Kiza Boy. Napenda kumuongezea na hii hapo kwa sababu ni kijana ambaye anajituma. Muda wako. Ni muda wako.
Watu wanakutizama huko. Wacha wewe, geuka nyuma. Da. Mwanangu, hii kali. Nilikwambia Waselemana wanaga dogo. Check hiyo. Hiyo imekaa, hiyo imeenda. Wewe, wacha wewe. Waselemana wanaga dogo. Selemani huyo. Vitu vyake hivyo. Selemani. Eh bwana, umeshaona show. Umeshafurahi vya kutosha. Kikubwa tu nitakuomba tu kwa wewe ambaye unatamani vipaji vya watu fike mbali, basi umfikie Selemani. Selemani alikwambia tu anahitaji kuwa star, anahitaji kuwa naye msanii afike mbali, lakini kikubwa tu naangalia kama unaweza ukamsupport, sio mpaka umpatie tu support ya kumfikisha mbali, mavazi pia hela ya kula, sivyo mwana? Mavazi, afu mbaya zaidi Selemani hata simu hana. Unajua watoto siku hizi hata una mwaka mmoja utaweza kutumia simu?
Nitaweza.
Ah, mna mtoto mwaka mmoja atumie simu bwana.
Naweza.
Unapokea soja kweli? Soja gani?
Please.
Please please. Haya bana. Selemani anapokea please please, lakini anakuambia anaweza kutumia simu. Kwa hiyo hata support yako unaweza kumsupport Selemani naye akawa na simu ili msaidie hata kutafuta management au kutafuta riski ya hapa na hapa. TikTok inakuwa inamsaidia kivile. Kwa hiyo sio tu hapo tu, angalia jinsi gani ya kumsaidia Selemani ili aweze kufika mbali. Unapotoa mavazi au unatoa simu, unatoa kiatu cha yeye kuvaa, basi una support kubwa ambayo unakuwa unampatia Selemani, anakuwa anafika mbali. Kwa hiyo kupitia simu yako ambayo ulimsaidia Selemani, ataingia TikTok, ataingia Facebook, atapata masapota, lakini chanzo kwa ni wewe ndio ulimsupport mpaka akafika ile hatua. Kwa hiyo hatua moja za nyingine, tunakuomba kama unaweza kuwa na uwezo msupport simu, pia mavazi na hela ya kula inaweza kupendeza zaidi. Bana, ulikuwa nami J4G, nilikuwa na Selemani mwigizaji ambaye anaweza sana, ndugu yangu sana, ndugu yangu wa nguvu tunasema. Tukutane muda mwingine. Nilikuwa na director M pia na kikosi cha nguvu kazi, bila kumsahau Chocho Brown kwa kwenye msafara pamoja na Sad Pro mwalimu, ikiwa naye kwa siku ya leo najivinjari na vimba sana. Siko peke yangu, niko na Sele Kiza. Waambie basi bye, kwa heri.
Bye bye.
Haya bana. Bye bye.
Sawa sawa ndugu yangu, mimi naitwa Kiza. Nakaa mtaa wa zone 14 hapa VB. Ndo nakaa, mkipenda mnipate. Sawa, mimi naongelea masuala ya maneno hapa ya kuhusu support. Mimi nataka support sana. Naigiza ila sipati support. Yaani wote ambao unaoniangalia kwenye TV sasa hivi, naomba support, mnisupport na mimi nitoboe kama jinsi vilivyotoboa wengine. Naomba msaada wenu, mnunulie manguo, simu, hata kiatu pia na kitanda nacho na manguo nazo. Naomba sana ndugu yangu ambao unaoniangalia kwenye TV sasa hivi. Jackson naona jinsi nilivyoigiza naye akanidhulumu hela zangu. Yaani Jackson Mungu amsamehe tu. Jinsi alivyodhulumu hela zangu. Anahitaji anipatie hela zangu, unisaidie sana Jackson anipatie hela zangu. Jackson ni mtu mbaya sana. Siwezi nikafanya naye tena ingine movie.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.